Ya kanisa. Yakobo alienda kwa mjomba akampe eh?
Hey, hey mama. Mimi nashangaa sijaona nyumba ulikuwa unanitumia kwa picha iko wapi? Hizo picha zenye ulikuwa unapiga za nyumba ukinitumia, ona napata unaishi tu hapo kwa hii rental house. Na mimi nilikuwa nakutumia pesa nikiwa Qatar.
Nanjala. Ah, Nelima. Hiyo imetoka wapi?
Mama, mimi nimetoka kwa nyumba nikiexpect nikuje at least uniambie twende unionyeshe nyumba yenye ulikuwa unajenga kwa pesa zenye nilikuwa nakutumia zote zenye nilifanyia kazi Qatar, nikuje unionyeshe hii ndo nyumba nimejenga kwa hizo pesa. Hakuna. Kwani ulifanyia nini hizo pesa zote?
Na si uko na pressure msichana wangu.
Mam, wewe unajua pesa ya Qatar venye inauma kupata. Unajua kuamka saa 11, saa 9 usiku unafanya hizo kazi zote, alafu wewe sasa unaniambia hakuna hata bob. Hakuna pesa. Ziko wapi?
Nikuulize Nelima. Mimi nilikubeba kwa tumbo yangu miezi 9 na si kulalamika. Nililalamika kweli?
Mam, kubeba sijakataa, ulinibeba. Nayo nakubali ulinibeba, sijakataa, lakini mimi naye nilitoka hapa nikaenda Qatar kwa sababu nilikuwa nataka nibadilishe maisha yetu. Umebadilisha nini, mam? Bado unakunywa pombe huko chini?
Nelima, nakunywanga pombe. Nani alikudanganya na
Mam, si niliambiwa ulikuwa unaendanga kwa kituo huko chini ukikaa ukikunywa pombe huko.
saa hii vile umenipata?
Pesa zangu ziliishia huko.
Umenipata nikiimba nini hapa? Nelima, mimi nilikubeba miezi 9 kwa tumbo.
Mimi
Mimi ni mama yako. Mimi si mama yako.
we ni mama yangu, sijakataa mam. We ni mama yangu, tena mama yangu mzazi mwenye alinizaa, lakini mimi mam najaribu nikubadilishe maisha, hata we uangalike kwa watu. Si kuishi kwa rental ukilipa hivi, wewe huoni hata umepita kukaa kwa rental.
Nelima, utanisikiza ama utasikiza watu wengine?
Sasa mam, nitakusikiza aje? Mimi nataka nijue hiyo pesa ilifanya nini. Nipe tu hiyo pesa niende nikajenge saa ama ninunue ploti basi.
Unataka pesa?
Leta hizo pesa tuende tununue hata ka ploti.
Sawa. Pia mimi nilikunyonyesha. Nataka urudishe hiyo matiti yangu venye ilikuwa imesimama, uirudishe.
Sasa mam, hiyo ndo excuse. Mam, pesa na matiti zinaingiana aje?
Hapana. Unasikia Nelima, juu unafuata maneno ya watu. Simamisha hii matiti yangu. Nilikuwa virgin, unasikia? Nikakuzaa, nikakulea, saa uko na hips. Mimi mama yako umeniona na hips. Nimezeeka juu yako Nelima. Uoni venye nataabika? Nilikuwa nafukuzwa nje na baba yako usiku nakaa na wewe huko nje. Ningekuwa mtu wa kukutupa, si ningekutupa huko kwa mtaro.
Na ndio maana nilitaka mam tubadilishe at least maisha yetu ikae vizuri. Sasa mimi hata watu wakiniona huko nje nimetoka huko juu kufanya kazi. Nakuja nimetoka majuu, sikia tu majuu.
Hey.
Nakuja na tunaishi bado mahali kama hapa mam.
Nelima, umetoka kwa nyumba ama umetoka wapi?
Huoni hizo aibu? Hiyo nyumba iko wapi basi?
Si umetoka kulala kwa nyumba?
Hiyo nyumba iko wapi nionyeshe?
Asubuhi umeamka, nimekupikia nikakupatia chakula, nikasema mtoto wangu kula upumzike.
Mam, hii ndo nyumba.
Hii ni nini Nelima?
Hii ndo ulipiganga picha ukinitumia. Nyumba iko na imerufu hivi na makona, sasa unanionyesha hii.
Nelima, ulitaka mimi mama yako nikufe? Eh? Nikufe? Nelima, nitakufa pressure kama unataka nikufe kwa hii nyumba. Nelima, mimi nilikulea miezi 9. Mbona unakuja kuniambia pesa ya huko Gulf? Eh?
Cut. Sasa nataka.
Nelima, unajua ni Foreman alinichezea. Mimi nilimpea pesa yote yenye ulinitumia, lakini Foreman ananiambia amejenga nyumba, nyumba ikikauka itakuwa stress.
Mama, unajua kazi ya Qatar venye ni ngumu. Unaamka saa 9 ya usiku kwenda kuosha mama mzee kukuliko. Ati mimi namuosha mama amepupu kwa Pampers. Mimi namtoa after 2 hours. Yaani mama hakuna siku haipumzika. Huyo mama alikuwa kila saa ananikumbusha niende hata nawaoshea mpia nyoka. Mimi sikuwahi shika nyoka, hata sijui nyoka venye ilikuwa inakaa. Wananiweka ati niende ni makobe, nioshe makobe, umbwa nilale na umbwa.
Nelima, imetosha.
Na tafute tu pesa. Na wewe unatumia pesa tunapea foreman na anaitumia vibaya.
Imetosha mtoto wangu. Nelima, unataka nikufe ama ni nini?
Mimi hapana, mimi nasikia tu vibaya hiyo pesa yangu akirudi. Mama, jaribu tu venye unaweza utafute huyo foreman.
Nelima, hata mimi mgongo imekatika sasa.
Cut.